KKKT. Na nitumie fursa hii kukukaribisha kwa ajili ya neno la Mungu asubuhi ya leo katika ibada hii, neno lililotumwa kwetu kwa mujibu wa kalenda za kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania ni kutoka kitabu cha Zekaria mlango wa 9 mstari wa 9. Zekaria 9:9. Mstari mmoja tu leo, na mahubiri ni mafupi kama mstari wenyewe ulivyokuwa. Zekaria 9:9. Zekaria mlango wa 9 mstari wa 9. Kitabu cha Zekaria 9:9. Neno la Mungu linasema hivi: Furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu. Tazama, mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki, naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda. Amepanda punda. Naam, mwana punda, mtoto wa punda. Tarudia tena. Furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu. Tazama, mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki, ni mwenye haki, naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam, mwana punda, mtoto wa punda. Amen. Na hili ndio neno la Mungu. Tutulie na kuomba. Baba yangu mpenzi, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi Mfalme, asante kwa ajili ya pumzi ya neno lako. Upende kusema na kanisa lako waziwazi, wala usinyamaze. Furaha yako iwafikirie watu wako, na tazama, furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Libariki kanisa lako, wabariki watu wako kwa damu yako takatifu, useme nasi katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Sema nasi e Bwana kwa lugha ya nyumbani kwetu. Amen. Wapendwa mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya utume wa neno la Mungu ambalo anatuma kwetu kwa kinywa cha nabii Zekaria anaposema, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, maana tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki, ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, mwana wa punda, mtoto wa punda. Katika somo hili ambalo tumesoma lina maana kubwa sana katika maisha yetu na lina upana mkubwa sana. Tunazo hoja mbalimbali za kitheolojia na hoja mbalimbali sana za kifalsafa zinazoweza kusababisha kutupa maarifa ya kumjua Mungu, kumtegemea Mungu, lakini pia namna pia ya kuishi ili tusiangamie. Maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na hapa kuna watu wanaosubiria furaha. Piga kelele e binti Sayuni, furahi e binti Yerusalemu, na ufurahi kwa sababu mfalme wako anakuja kwako. Lakini haji peke yake, anakuja akiwa amepanda punda, mwana wa punda. Kuna wanaotarajia furaha, wanaoingoja furaha yao. Binti Sayuni apige kelele, binti Yerusalemu akashangilie. Wapo wanaoisubiri furaha. Furaha hii inaletwa na mfalme wa haki aliyebeba haki, mwenye wokovu, amebeba wokovu, amebeba neema ya kukomboa, amebeba, lakini pia amebeba unyenyekevu. Naye anakuja kwetu, na anapokuja kwetu haji hivi hivi, amepanda punda, mwana wa punda, mtoto wa punda, mwana punda, mwana punda, mtoto wa punda. Oh my God. Can you imagine namna ambavyo Mungu anaweza kaleta neno Lenye mafunuo katika maisha yetu. Wapo wanaosubiri furaha. Nataka nikufikirishe kidogo kwenye falsafa na ili uwe mtheolojia pamoja nami. Wapo wanaosubiri furaha. Binti Yerusalemu, binti Sayuni, wapige kelele. Lakini kuna anayekuja aliyebeba wokovu, aliyebeba haki na unyenyekevu. Mfalme wa amani, jina lake ni Yesu. Anawajilia watu. Na hii inaitwa Adventi ya kwanza, siku ya kwanza ya Bwana katika majilio, Adventi. Bwana analijia kanisa lake. Lakini anapolijia amebebwa na punda, mwana punda, mtoto wa punda. Sasa punga mkono wako pamoja na mimi mpaka kule nje, mpaka kule gorofani, punga tu. Nataka unione macho ubaoni. Sasa kuna falsafa pana na theolojia pana. Lakini katika haya machache nitakwenda kuhubiri sana kule uwanjani na kuombea watu kule uwanjani. Tashirikiana na mchungaji Alan Mbiso kutoka usharika wa Mbezi Beach kule uwanjani. Lakini hapa ni ka intro tu kafupi sana kabisa, na nataka unisikilize vizuri kwa sababu sina muda mrefu. Neno ambalo na falsafa ya asubuhi ya leo, theolojia ya asubuhi ya leo ambayo tungependa tutembee nayo kulingana na ufunuo wa neno hili la Zekaria 9:9, Mungu atakutumia. Mungu atakutumia. Na ndio kichwa chetu cha mahubiri asubuhi ya leo. Mungu atakutumia. God will use you. Mungu atakutumia. Katika kila mahali Mungu atakutumia. God will use you. Mungu atakutumia. Sasa unisikilize sawa sawa. Yesu, kuna watu wanaosubiri wokovu. Binti Sayuni na Yerusalemu ni mimi na wewe. Yesu ni mwana wa Mungu, ni mfalme, ni Mungu na nguvu ya kiungu, divine power from heaven. Lakini haji hivi hivi, amebebwa na punda, mwana wa punda. Amebebwa na punda, mwana wa punda. Haji hivi hivi, amebebwa na punda, mwana wa punda. Na kile nataka kuzungumza hapa asubuhi ya leo, nataka niseme hivi kwa ufupi kabisa, bila hata kuzunguka sana kukuchosha na idea nyingi, lakini uelewe ya kwamba Mungu anamtafuta mtu. Biblia inasema katika vitabu vingi vya Biblia, katika kitabu cha Yeremia, katika kitabu cha Isaya, nami nikatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Mungu ni Mungu anayetafuta mtu, na ni Mungu anayetumia watu. Ikiwa alitumia punda kuleta wokovu, ikiwa alitumia punda kwenda Jerusalem, ikiwa alitumia punda, mwana punda, mtoto wa punda kuleta wokovu, kuleta ahueni ya furaha ya maisha katika watu wa Mungu, ikiwa alitumia punda, Mungu atakutumia. Kwa hiyo asubuhi ya leo nataka kusema hivi, kubali kutumiwa na Mungu. Kubali kutumiwa na Mungu. Kubali Mungu akutumie. Akutumie katika sifa ili watu wa Mungu wapate kufunguliwa. Akutumie katika neema ya karama na kipawa ulichonacho ili watu wa Mungu waweze kupiga kelele na kushangilia na kufurahi. Na wakati mwingi Mungu akutumie kuleta maisha ya watu yenye majibu kwenye maisha ya watu. Mungu akutumie. Tumeona mchungaji huyu mwanafunzi, kwa kweli huko tulikotoana mpaka hapa tulipofikishana ni siri yangu mimi na yeye na Mungu aliyeko mbinguni, alivyokuwa mahali alikokuwa mpaka hapa. Lakini si mimi niliyetenda, nimebeba kama punda, mtoto wa punda, mwana punda, kabeba kwenye mabega yangu ule utukufu wa Mungu ukamfikia, na yeye anakwenda kuwa mchungaji. Atabatiza watu wangapi? Atatoa kipaimara kwa watu wangapi? Mikono yake itatoa sakramenti kwa watu wangapi? Atawafariji watu wangapi? Atahubiri mara ngapi kwa watu wangapi? Hiyo ni kazi ya Mungu anayoifanya duniani. Na Mungu mwenyewe akasema mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Kwa hiyo kubali kutumiwa na Mungu. Mungu atakutumia. Ukiona vitu vinafanyika duniani, Si kwamba Mungu anashuka kutoka mbinguni ukakutana na Mungu huko duniani akiwahudumia watu. Mungu anawatumiaga watu. Na ndio maana wakati mwingine anaitwa Godmother au Godfather. Are we together? Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Lazima uwe godfather wa mtu fulani au uwe godmother wa mtu fulani. Mama Mari, lazima uwe godmother. Yaani tunaposema godmother au godfather tunamaanisha kwamba mtu ambaye Mungu anapitisha cha mtu ndani ya huyo mtu na akubali kutumika. Uwe punda, mwanapunda, mtoto wa punda aliyembeba Yesu, aliyembeba Mungu kufikia ulimwengu. Hii ndiyo adventi ya kwanza na lazima uelewe. Kwa nataka kuangalia hiyo theolojia na hiyo falsafa ya punda aliyembeba Yesu, mtoto wa punda, mwana punda aliyembeba Yesu. Namna gani wewe unaweza ukawa godfather wa mtu fulani? Namna gani wewe unaweza ukawa a godmother wa mtu fulani? Na umewahi kuwa pia? Umewahi kufikiri kumsaidia mtu kutimiza ndoto alizonazo ili binti Sayuni apige vigelegele na binti Yerusalemu ashangilie? Yesu anabebwa na vitu, anabebwa na watu, anabebwa na punda. Alitumia punda wakati ule. Leo hatuendi kutafuta punda, hatuendi Dodoma, hatuendi Singida na huko Tabora kuliko na punda na huko Shinyanga. Lakini leo tunazungumza juu ya watu ambao wako tayari kutumiwa na Mungu. Inua mkono wako hapa pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Kubali kutumiwa na Mungu kuleta majibu katika maswali magumu ambayo watu wanajiuliza. Watu wana maswali mengi tu. Watu wanajiuliza juu ya hali yao ya uchumi, juu ya hali yao ya fedha, juu ya hali yao ya kimaisha, juu ya hali yao ya afya. Watu wanajiuliza. Watu wanajiuliza maswali mengi juu ya maisha yao ya kijamii, katika psychology. Watu wanajiuliza maswali mengi. Wengi wanajiuliza. Lakini swali la msingi hapa ni kwamba namna gani wewe unatumiwa na Mungu kuleta majibu katikati ya watu. Sasa utanishangaa kidogo nikupitishe kwenye theolojia, some theological point of view katika Biblia ili uelewe kile ambacho tunazungumza hivi leo. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu nisaidie kumpigia tena Bwana makofi mengi. Haleluya. Piga tena yanayoeleweka. Piga tena, haleluya. Nataka kuzungumza nini hapa tafadhali? Hebu soma pamoja nami kitabu cha Waamuzi ule mlango wa 5 mstari wa 23 mpaka wa 27. Hebu soma kitabu cha Waamuzi mlango wa 5 mstari wa 23 mpaka wa 27. Kitabu cha Waamuzi ule mlango wa 5 mstari wa 23 mpaka wa 27. Kitabu cha Waamuzi ule mlango wa 5 mstari wa 23 mpaka wa 27. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Oh, naomba nianzie 23. 23. Biblia inasema hivi. Ulaanini Merozi. Sikiliza uelewe. Ulaanini Merozi, alisema malaika wa Bwana. Ulaanini Merozi, alisema malaika wa Bwana. Walaanini kwa uchungu wenyeji wake. Walaani, sio walaani, yani ulaani kwa uchungu wenyeji wake. Najiuliza kwa nini? Kwa nini walaaniwe hawa watu? Kwa nini walaaniwe kwa uchungu kiasi hicho? Biblia inasema hivi, kwa maana hawakuja kumsaidia Bwana. Umesoma hilo neno vizuri? Ulaanini Merozi, alisema malaika wa Bwana. Walaanini kwa uchungu wenyeji wake, kwa maana hawakuja kumsaidia Bwana. Kumsaidia Bwana juu ya hao wenye nguvu. Kumsaidia Bwana 2 times, mara mbili. Kama kuna mistari iliyowahi kuniletea confusion theological, economical and na katika mawazo ya kifalsafa, katika mambo ambayo nimewahi kuona mashaka ni huu mstari.
Hebu niurudie tena. Nataka usikie sawa sawa, ukuingie kwenye damu na mifupa na mishipa na chembe za damu ili uelewe. Unaweza ukafikiri una laana ya baba yako na laana ya mama na laana ya mjomba na ya shangazi, ukaenda kuvunja laana, lakini kumbe una laana ya mbingu. Una laana ya mbingu zimekuapiza na kukulaani kwa uchungu. Biblia inasema hivi: ulaanini Merozi, alisema malaika wa Bwana. Tena yani jamani, sasa nataka kugundua jambo fulani hata kabla sijaendelea kuhubiri. Mnavunjaga laana za wachawi, mwanze kuvunja na laana za malaika. Kwa nini? Hii laana ilitolewa na malaika, na malaika anawakilisha mbingu, kama malaika Gabrieli alivyosimama mbele ya Mariamu siku zile, aliwakilisha mbingu. Anasema ulaanini Merozi, alisema malaika wa Bwana. Walaanini kwa uchungu wenyeji wake, kwa maana hawakuja kumsaidia Bwana, kumsaidia Bwana juu ya hao wenye nguvu. Mstari wa 24, atabarikiwa Yaeli kuliko wanawake wote, mkewe Heberi Mkeni atabarikiwa kuliko wanawake wote hemani. Aliomba maji, naye akampa maziwa, akamletea siagi katika sahani ya heshima. Akanyosha mkono wake akashika kijingi, nao mkono wake wa kuume ukashika nyundo ya fundi. Akampiga Sisera kwa hiyo nyundo, akamtoboa kichwa chake. Naam, alimpiga akamtoboa kipaji chake. Miguuni pake aliinama akaanguka akalala. Miguuni pake aliinama akaanguka. Hapo alipoinama ndipo alipoanguka amekufa. Amen. Ulaanini Merozi, lakini mbarikini Yaeli. Hapa nazungumza juu ya baraka ya Yaeli na laana ya Merozi. Si kwamba nimewahi kufundisha mara moja katika mstari huu. Kitabu changu cha kujitunza nafsi, nafikiri chapter ya 4 kama sikosei, ni juu, nimeandika hii chapter kwa upana kabisa juu ya kumsaidia Bwana. Hapa hoja ya msingi, hebu muulize jirani yako, unaweza kumsaidia Mungu jambo fulani? Je, unajua ya kwamba Mungu anasubiri umsaidie? Oh my God. Sasa hii ni falsafa pana sana ya religious economy in biblical perspective. Very huge. Na siwezi kuifafanua haraka nikamaliza hapa, lakini nataka tu angalau kupresent kwa kifupi uweze kuelewa a sense of purpose. My life, my purpose. Aliandika Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 3, Mheshimiwa Mkapa, kitabu chake My Life, My Purpose. Na zamu ya wiki hii tunazungumza juu ya mwezi huu na falsafa, neno la kifalme la mwaka 2024, 2024, tunazungumza juu ya a sense of purpose, kusudi la kuwepo. Mshtuko wangu mkubwa ni dimandi ya kimbingu au haja ya Mungu anaposema ulaanini Merozi kwa laana, tena ulaanini kwa laana ya uchungu, kwa uchungu, kwa uchungu, kwa bita, kwa usongo. Ulaanini Merozi, lakini mbarikini Yaeli, maana alimsaidia Bwana. Sasa nataka niangalie juu ya Merozi na Yaeli kwa kifupi, kwa ufupi kabisa, in summary, in short. Mji wa Merozi, kwanza Israeli ni kitabu cha Waamuzi, walikuwa wamegandamizwa na wafalme wa Babeli, na Sisera alivamia nchi kwa magari 900, magari 900 ya chuma, akaitawala Israeli kwa miaka 20. Watu wamekaa kwenye soro, wamekaa kwenye ukiwa, wamekaa kwenye uonevu kwa miaka 20. Wakalia, wakaomba. Binti Sayuni akalia, binti Yerusalemu akaomba. Kama ambavyo kwenye boksi hili la maombi Kuna maombi ya watu wanaohitaji kazi, wamemaliza madigrii, wengine wanahitaji kuoa na kuolewa, wengine wanahitaji kupona, wengine, kila mmoja anahitaji la kwake. Ameomba kwa mafungo na hata mafungo ya siku 40 ambayo tunaendelea nayo. Nisikilizeni sawa sawa. Look at me. Na Biblia inasema ukafika wakati ambao Mungu anaachilia msaada wa ukombozi. Akainuka Debora pamoja na Baraka, wakasimama katika mti wa Debora. Na Biblia ninayosoma inaniambia Mungu akapita Merozi. Baraka pamoja na Debora wakaenda Merozi, wakawaambia jamani, Sisera na magari 900, wakati umefika, Mungu amesema anawaondoa katika nchi hii. Tunaondoka kwenye kongwa la miaka 20. We are here. Tunaenda kuwa delivered. Tunaenda kukombolewa. Merozi akasema, msituletee matatizo. Kama Mungu amesema na ninyi na amesema na wewe na Baraka, Debora na Baraka muende mkapambane huko mkapigane, lakini sisi wa Merozi hatuna mpango wa kutoka. After all, tuko tayari kuwatumikia hao wanaotutawala. Hata wangekaa na sisi miaka 100, hata wangekaa miaka 500. Tabia ya kuridhika kwenye umaskini, kwenye mateso na magonjwa, na kukubali matatizo na kuvumilia. Kuna watu wana tabia ya kuvumilia matatizo. Ninawaambieni ninyi washarika na dunia nzima, hatujaumbwa kuvumilia matatizo, tumeumbwa kutatua matatizo. Hayo makofi hayatoshi. Wale wanaotatua matatizo wainue mikono yao alafu wampigie Bwana makofi mengi, haleluya. Wapo watu wanavumilia tu, wanavumilia, navumilia, navumilia siku ya kufa, navumilia nikifika mbinguni, navumilia nitavalishwa taji. Hatuko kuvumilia matatizo, tupo kutatua matatizo. Na lazima uwe mtashi wa kutatua matatizo. Mimi sio mtu wa muziki ya huko duniani sana, lakini mziki mmoja siwezi kusahau. Mwimbaji mmoja aliimba huko Bongo Flava, akaimba tu, umaskini huu, umaskini huu utaisha lini? Anafua nguo zake na majani ya papai, hana sabuni, nguo zimetanuka tatuka tatuka, nyumba za udongo. Anauliza question, umaskini huu utaisha lini? Na ni lazima uwe na hilo swali kwenye moyo wako kwamba mwisho wa tabu hii lini? Na uweke deadline kwamba Mungu ifikapo, sense of purpose, mimi kuwepo sio kwa matatizo haya ya daima, hata siku moja, hata siku moja. Lazima uwe na deadline na expire date ya kwamba shida hii nitaachana nayo lini. Lakini sio swala la kusema basi ishatokea, mimi niko hivyo navumilia. Never ever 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 ever. Hata kama ni mlemavu wa viungo vyote. Wako walemavu, na kijana mmoja namuonaga anarusha kwenye mitandao, hana mikono, hana miguu, lakini bilionea. Kama hana mikono, hana miguu, ana kichwa na ana ulimi, na ni mtu ambaye anaitwa inspirational, anakwenda kuinspire watu dunia nzima. Kwa nini? My life, my purpose. Sasa Merozi akasema haka sitakwenda. Debora na Baraka wakaitisha itisha watu wakaenda. Sisera akainuka na magari 900 akawavamia Debora na Baraka. Lakini baadaye Mungu akawa katikati ya vile vita, kwa sababu ni wakati wa Mungu. Unajua wapendwa, huku duniani wakati wa Mungu ukifika kufanya jambo, nobody will stop it and nothing will stop it. Sasa Biblia ninayosoma inaniambia akakimbia Sisera kwa magari 900, akaenda akapambana na Debora pamoja na Baraka. In short, yule Sisera akakimbia kwa miguu, kiongozi jemedari mfalme wa Wafilisti akateremka kwenye gari akakimbia kwa miguu, akawatoroka. Alikuwa na spidi vibaya mno kuliko kulungu. Akaenda akafika kwenye nyumba ya Yaeli. Alipofika nyumba ya Yaeli, Yaeli ni mwanamke wa Kiebrania, mwanamke wa Kiisraeli. Alipofika nyumbani kwa Yaeli, ndipo anaposema God will use you. Kubali kutumiwa na Mungu katika kile ulicho nacho. Debora na Baraka wana majeshi. Yaeli ana glasi ya maziwa.
Yule Sisera alipofika nyumbani kwake akamwambia, tafadhali ninakuomba unipe maji. Akamwambia, maji hayatakutosha kwa namna ulivyo wa maana, unavyotutawala, na sisi ni watumwa wako, Israeli yote ni watumwa wako, tukupe maji? Jilaze, just relax. Akaenda akamtafutia mtindi kama mchungaji Kimaro, mtindi wa kutosha, akampa mtindi baridi. Jamaa akanywa mtindi. Na unajua kwamba ukiwa umekimbia sana na ukapata mtindi, lazima upate usingizi wa ghafla. Kwa hiyo akapiga mtindi, alafu akapata usingizi wa ghafla, akajilaza. Alipolala, huyo mwanamke anaitwa Yaeli akaenda akachukua nyundo, akachukua na kigingi cha nondo, akaenda akalengesha kwenye kichwa hapa, akapiga hapa, ikatokea upande huu wa pili, ikakaa ardhini. Na pale pale huyo Sisera aliyewatesa kwa miaka 20 akafa. Ndipo akapita Baraka na mahangaiko, akapita na Debora anakimbia. Yule mwanamke akasimama ukutani akamwambia, vita vimeisha. Hey, rudini nyumbani, kichwa cha Sisera ninacho. Tena akamwambia, msinitaabishe. Biblia anasema yule mwanamke alikata kile kichwa akakitupa ukutani, akamtupia Baraka na Debora, akamwambia kichwa cha Sisera hicho. Na mwisho wa vita, na nchi ikapata kitu kinachoitwa financial freedom and economic freedom kwa miaka 40. Hayo makofi hayatoshi. Na ndio maana tunazungumza hapa duniani kuna watu wa aina ya Yaeli na kuna watu wa aina ya Merozi. Na watu wengine wanaoishi kama Merozi ni wale ambao hawawezi kuleta impact katika jamii, hawataki kutumiwa na Mungu. God will use you. Mungu atakutumia wewe kuleta mabadiliko katika maisha ya kwako na maisha ya watu wengine. Pale nyumbani kwenu patakaa hivyo hivyo milele kama hutakubali kutumiwa na Mungu kuleta mabadiliko pale nyumbani kwenu, pafanane na kwa watu wengine. Wachache waseme amina, wenye huo moyo wa Yaeli wanaosema tutatumia kijingi, tutatumia maziwa, tutatumia nyundo, tutatumia vitu tulivyo navyo, twenye uwezo navyo, lakini tutabadilisha maisha yetu na maisha ya wengi. Sema amina, halafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Hayo makofi hayatoshi, piga tena, Yesu asikie. Haleluya. Sasa financial freedom na economic freedom ikaletwa na mwanamke mmoja aliyetumia kigingi cha nondo pamoja na nyundo na glasi ya maziwa. Only that, nchi ikastarehe, kukawa na financial freedom na economic freedom 40 years. Miaka 40 nchi ikastarehe kwa sababu ya mwanamke anayeitwa Yaeli aliyekubali kutumiwa na Bwana. Maombi yangu siku hii ya leo tunapomaliza mwaka huu na Jumapili hii ya mwisho ya maombi na maombezi, nyingine ni Januari. Maombi yangu kwenye Jumapili hii ya Omega, tangu Jumapili ya kwanza ya Januari tulianza, na leo ni Jumapili ya mwisho ambayo ni ya Disemba, kwa maana ya kwamba ni Jumapili ya kwanza ya Disemba, lakini ni ya mwisho katika ibada za maombi na maombezi. Unajua kile ambacho ningetamani sana uombe kwenye moyo wako, mwambie Mungu, nitumie mwaka ujao. Oh my God, oh my God, oh my God. Mwambie Mungu nitumie. Nitumie kuleta mabadiliko ya tofauti kwangu, na I'm here, na niko tayari kutumika. Na ujue huu ni wakati wa Mungu kwenye maisha yenu. Nimetangaza na kusema zaidi ya mara nyingi, huu ni wakati wa Mungu kwa Afrika. Huu ni wakati wa Mungu. Na kama ni wakati wa Mungu, Mungu atakutumia wewe kuleta faraja kwa Afrika, kuleta amani katika familia yako, kuleta matumaini katika maisha yako. Ondoa ulegevu, usilegee. Hebu niwekee kitabu cha Yeremia mlango wa 28 mstari wa 10. Nataka nikupe neno ambalo Mungu amenituma. Naposema Mungu anatumia watu. Mungu anatumia watu. Yeremia 48 mstari wa 10. Biblia inasema hivi. Yeremia 48:10. Yeremia 48:10. Biblia inasema hivi: na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu. Upanga ni neno la Mungu. Neno la Mungu kumwaga damu maana yake, au upanga ambao neno la Mungu kumwaga damu maana yake ni kutimia kwa neno la Mungu katika maisha yako. Alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Ndio anasema ulaanini Merozi, tena ulaanini kwa uchungu, maana hakumsaidia Bwana. Sasa nataka kufafanua kidogo juu ya kumsaidia Bwana. Kumsaidia Bwana ni kazi. Wapo watu ambao wana ulegevu. Unaimba kweli, tumekupa microphone, lakini kwa ulegevu. Unaomba lakini kwa ulegevu. Mwinjilisi lakini kwa ulegevu. Mchungaji lakini kwa ulegevu. Padri lakini kwa ulegevu. Kwaya kuu lakini kwa ulegevu. Tarumbeta lakini kwa ulegevu. Mzee wa kanisa lakini kwa ulegevu. Msomi lakini kwa ulegevu. Mwenye uwezo mkubwa kwenye biashara lakini kwa ulegevu. Mke mwema lakini kwa ulegevu. Mume mwema lakini kwa ulegevu. Tehama lakini kwa ulegevu. Hiyo ni laana. Uhitaji unalaaniwa sio na mzimu, malaika. Sasa hapo ndio penye shida. Alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Jamani wapendwa, Biblia inasema hivi. Je, umemuona mtu aliye hodari? Umemuona mtu aliye na mkono uliotukuka? Mtafute kwenye nyumba za kifalme, maana hutamuona mahali pengine, ataonekana akiitwa ikulu. Kila mtu aliye na mkono hodari, kama unataka kufanya kazi kwa bidii, kama unahubiri kwa bidii, kama unaimba leo ninyi kwaya uinjilisti kwa bidii, kienda kuimba kigoigoi pale uwanjani, mnalana, mmelaniwa na malaika, sio mizimu. Yani kama mna, yani, can you imagine unakutana na mtu ana laana ya mizimu ya ukoo huko kwao, alafu tena ana laana ya malaika, atatoboa huyo? Huyo atakaa atoboe huyo? Hivi kama ukilaaniwa na mbingu, Biblia inasema amelaaniwa mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Jamani, kama kuna kitu ambacho ninawaomba duniani, kila mahali ambako Mungu amekupa kukaa, ondoa na jikung'ute na ulegevu. Wamesema amen wachache. Wachache tu ndio wameweza kusema amen. Wengine wanasema mchungaji, unajua tulivyopinda. Yaani ondoka kabisa. Omba Mungu, hata kama unapika ubwabwa, sio kwa ulegevu. Hata kidogo. Pika ubwabwa, watu wakipita ng'ambo ya pili waelewe nyumba ile kuna ubwabwa. Lakini kuna nazi, kuna vitunguu saumu, kuna sijui mdalasini, sijui kuna kila kitu. Chakula. Hiyo mboga ya ulegevu. Samaki wanaulizana, haya mwenzangu hapo umefika lini? Humo ndani ya chungu. Ngoja ninywe maji mimi. Ulegevu katika kila kitu. Usisubutu kufanya vitu kwa ulegevu. Hata siku moja. Hata siku moja usithubutu. Ni laana. Ukitia mkono wako kufanya kitu, fanya. Fanya serious. Fanya. Yaani unataka kuandika, andika. Mambo ya kugusagusa, yaani unajua kuna watu wanaishi maisha hivyo ya kugusagusa. Na hata ukimuuliza, unafanya na bangaiza bangaiza maisha, hatubangaizi. Kama ninaimba naimba. Kama nahubiri nahubiri. Kama ni masuala ya majasho nitatembea na taulo. Kama ni swala la jasho tu, taulo ninazo. Hallelujah. Seriously. Nikisimama kwenye ibada, I'm serious. Siwezi kuja hapa. Haya, muende kwa amani. Amani hamna mpaka tena Jumapili ijayo. Haiwezekani hata siku moja. Jitahidi kadiri unavyoweza kwenye maisha yako uondoe ulegevu. Na wengine ni walegevu katika kila kitu kwenye maisha yao. Ulegevu. Hata ukivaa, sivae kilegevu. Sivae kama Christmas tree. Mechisha. Oh, come on, why not? Yaani kuna mtu mwingine unajiuliza, huyu naye jamani kuna kioo kwa hawa au? Yaani hivyo. Nywele amemwachia mchumba wake wa zamani, atakuja kuchana baadaye. Tai ni ya mchumba wake wa sasa hivi aliye naye. Ni ya mke wake aliye naye. Yaani hivyo.
Bibi yangu alikuwa anakuambia umeoga au bibi yangu mzaa mama alikuwa anakaa na bibi. Bibi ananiambia, wewe Eliona, umenawa miguu, umenawa mguu mmoja umetakata, huo mwingine umemwachia yule mke alienda. Yaani kwa Kichaga anasema kulenda kwingine yule amkola alienda nchicho. Yaani mguu mwingine umemwachia yule mama au mke wako aliyeondokaga zamani au ni kitu gani? Manake unajiuliza, umebrush kiatu kimoja kimeng'aa kingine hakijang'aa. Hicho kingine umemwachia nani? Kwa nini? Ulegevu. Ulegevu. Na tumelegea kwa kiwango cha hali ya juu, na hujawahi kujua kwamba ulegevu umebeba laana. Wale wa Merozi walilegea, sema walaanini kwa laana, maana hawakumsaidia Bwana katika kuleta wokovu kwa wana wa Israeli. Usivae siku ya interview. Siku ya interview ndio mtu anavaa vizuri. Baada ya mwezi mmoja hata bosi wako aliye kuinterview ushakosa kibali kwake. Nakataliwaga, nakataliwaga. Nani atahangaika na wewe? Kwa sababu alivyokuona kwenye interview aliamini ndivyo utakavyokuwa. Na walihitaji mtu wa namna hiyo kwenye hiyo position. Lakini sasa umekuja na ndege na nywele za twende kilioni. Umekuja yani haueleweki. Umekuja na mijasho. Ukipita sawa ile ofisi haikuoni. Siku ya interview ni watapeli. Hata kama ni nguo ya kuazima, waambie azime angalau mpaka upate za kwako za kununua, alafu ndio uendelee kuwabadilishia kila siku itapo leo. Shakwambia Mama Mari, kila siku ni interview kwenye maisha yako. Hakuna kuvaa kizembezembe hapa kwa ulegevu ulegevu. Yaani hivyo. Na wadada wengine mmelegea vibaya mno. Yaani mna ulegevu hata kutembea. Yaani uelewi. Hapo unajiuliza, Mungu naomba, hata kwenye Mungu naomba unipe, wewe kiumbe mzito, Mungu hawezi kukutoa. Mungu hatoagi vifaa vya namna hiyo. Biblia inasema mke mwema hutoka kwa Bwana. Mali na nyumba mtu hupata kwa baba yake na kwa mama yake, lakini mke mwema ni mkono wa Bwana unaotoa mwenyewe. Na kama ni mke mwema, ingia kwenye kundi la wake wema ili utolewe. Sasa hujaingia hata store, huko uchochoroni, huko kwenye mitaro, na umelegea vibaya mno. Yaani kama kuna dhambi ninayoiona inaua watu leo ni ulegevu. Ulegevu. Tunakuita hapa, tunakukabidhi microphone. Imba kwa ulegevu. Hubiri kwa ulegevu. Omba kwa ulegevu. Tuambie basi kwa ulegevu. Unaenda kanisani, maskini ya Mungu, unatamani siku hiyo. Yaani nakumbuka miaka hiyo ya zamani nilipokuwa hivyo kwenye fellowship, na Jumapili tunaombea madhabahu, tunaomba, tunaomba, tunaomba Mungu useme na watu wako, Mungu usimame, tunaomba, tumefunga. Anakuja mlegevu siku ya Jumapili. Oi. Wala muelewi mpaka ibada inaisha, mkifika nyumbani wote mna uchungu. Yaani unatoka kanisani una hasira. Huelewi alichozungumza huyo aliongoza ibada mpaka mwisho. Mwisho nikasema Mungu tusizinguane, nitakuwa mchungaji mwenyewe. Ala. Hebu punga mkono. Lazima. Lazima, yani Jumapili kama ya leo, mimi nikijua leo Jumapili hii watu wanakusanyika hapa, siwezi kupoteza hata dakika yako moja uondoke kwenye hii ibada ukiwa una manunguniko hata siku moja. Lazima Mungu ning'ang'ane naye kwa bidii na kwa maombi mpaka nihakikishe kila mmoja kuna kitu ambacho Mungu amesema naye kwenye maisha ya kwake hapa. Washindi wangesema amina na wangempigia Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya! Lakini nataka kuzungumza nini hapa asubuhi? Ni asema kumsaidia Mungu, kumsaidia Mungu. Asema hamkunisaidia. Mabibi na mabwana, naongea na vijana wachache wa Kiafrika mlioko hapa. Mungu ameamuru wakati huu ninyi kubarikiwa, na Mungu atawabariki. Bila shaka ninyi mtabarikiwa. Lakini lazima muondoe ulegevu katika maisha yenu. Kila position, kila nafasi ambayo Mungu anakupa, simama kwa ujasiri, simama kwa ushuhuda, usiende kilegevu hata siku moja. Hata siku moja usisubutu kwenda kilegevu. Kuna mtu mmoja nilimpigia simu jana, mimi niliamka saa 11, saa 12 nilikuwa naendesha ibada ya msiba ya faraja kule Mbezi Beach. Nikatoka nikaja kanisani. Jana nilikuwa na ugeni wa askofu na nikafika hapa.
Nikawa nimeenda haraka sana ofisini, lakini nikaja nikaangalia kanisa ili nione mazingira ya kanisa yatakavyokuwa. Alafu kuna mtu mmoja ambaye ilazimika nimpigie simu. Alafu akapokea simu. Unajua mtu akiwa amelala akipokea simu unajua amelala. Shikamo, nikamwambia siku mbaya imekujia kitandani. We! Kama hakufa jana basi ataishi maisha marefu. Huyo mtu nilivyonyoka naye. Mimi nafikiri sidhani hata kama amelala. Na nilivyomuita nikamwambia nikitema mate, unajua zamani mama alikuwa anasema yani nikitema mate hapa hayajakauka nikuone. Dakika nikamuona hapa. Aliruka na ungo, mimi sijui wala sikumuuliza umekuja kujaje ukafika hapa. Kama ni uso kunao alikwenda kunawia huko. Huko kwenye masinki ya kanisa. Lakini nisikupigie simu ya kisirani, omba kwenye maisha yako yote. Mchungaji Kimaro asiinue simu ya kisirani akutafute mahali pa kupambana na ulegevu. Lakini bahati nzuri kazi ile walifanya vizuri na ikaleta baraka, na baba askofu akafurahia, na baba askofu amewasalimia. Jana alifunga ndoa hapa, tulikuwa naye, anawapenda baba askofu Malasusa. Punga mkono pamoja nami, sema amina. Ukiona vyaelea vimeundwa, lakini haviundwi kizembe, vinaundwa kwa mkono ulio hodari na uliotukuka. Hayo makofi hayatoshi, pigie Bwana makofi mengi, haleluya. Sasa nasema ninyi vijana wa Kiafrika, ninyi wa Afrika ambao Mungu amesema huu ni wakati wenu, msaidieni Bwana. Msaidieni Bwana kutimiza neno hili. Unajua kumsaidia Bwana ni namna gani? Ni kwa namna gani utakuwa na life discipline, namna gani utakuwa na self discipline, namna gani utakuwa na financial discipline, namna gani utakuwa na economic discipline, nidhamu ya kiuchumi, nidhamu ya kifedha, nidhamu ya kimaisha na nidhamu ya wakati huu. Namna gani unatumia nguvu na bidii. My life, my purpose, maisha yako yaliyobeba kusudi la Mungu katika maisha ya watu wengine, ili ulete impact. Huyu dada alitumia muda wake ambao ni muda wa pekee na akaweza kuleta baraka. Sasa mimi nataka niwaambie hivi kwa haraka. Tukisema kumsaidia Mungu inawezekana huelewi kile ambacho nazungumza ni kitu gani. Lakini katika Biblia lazima uelewe tunaposema kumsaidia Mungu ni kutatua matatizo yaliyopo kwenye jamii. Tatua matatizo ni kumsaidia Mungu. Na Mungu anasema hawakutoka kunisaidia. Na Mungu anataka watu wa kumsaidia kuondoa umaskini, kuondoa maradhi, kuondoa magonjwa, kuondoa utengemevu, kuondoa laana, kuondoa mateso, kuondoa hali ya uchungu katika mioyo ya watu, kuleta furaha katika maisha ya watu. Ndipo Biblia inasema ninyi mnisaidie. Sema kumsaidia Bwana au kumsaidia Bwana. Alafu usiogope kufanya mambo makubwa ninyi vijana wa Kiafrika. Think big. Don't worry. Kwa nini? Unamsaidia Bwana. Hata kama ni ramani ya nyumba, tengeneza ramani kubwa ya kutosha, alafu mwambie Mungu, sina kusaidia. Niko hapa kukusaidia. Nina plani kubwa. Tuna plani ya kujenga Christianity hostel hapo, magorofa hapo nyuma ya kanisa. Sina hata jero, lakini namsaidia Bwana ili vijana wetu wa Kikristo wasiende kufanya umalaya huko na huko mtaani, waje kanisani tuwaangalie mpaka wamalize digrii zao. Namsaidia Bwana papatikane madaktari bingwa, namsaidia Bwana papatikane wachungaji, namsaidia Bwana papatikane mainjinia, namsaidia Bwana papatikane wa viongozi wazuri wa kitaifa. Nipo kumsaidia Bwana. Habari ya kufanya, God will provide himself. Sijui kama kuna watu wachache ambao wananielewa sawa. Halafu inua mkono wako mpigie makofi mengi ya shangwe, haleluya. Ninasimama kwenye madhabahu hii, usiogope kuanzisha jambo, nenda kalianzishe. Alafu ukimaliza mwambie Mungu, mimi ni msaidizi wako kama Yaeli alivyokusaidia, na kwa wakati huu nakusaidia, nianzishe hii kampuni na kusaidia vijana walioweka mahitaji yao kwenye ile box la maombi pale wapate kazi kwenye kampuni yangu. Vijana wa mama wanaoombea watoto wao wapate kazi kwenye kampuni yangu. Nipo kukusaidia. Dunia nzima inaomba utupe mkate wetu wa kila siku, utupe riziki zetu za kila siku. Wewe ndio mbeba riziki. Wako wapi watu wachache hapa Ambao wananielewa, wanaosema amina, inua mikono yako, mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. God will use you. Mungu atakutumia wewe kuleta financial freedom, economic freedom katikati ya watu, kuleta furaha. God will use you. Kuna mtu mmoja mbishi ambaye Mungu anasemaga naye kila siku, yeye ni kukataa tu kwa sababu ya ulegevu. Umekuwa na kama watu wa Merozi. Mungu anakuambia this is your time. Sense of purpose ya wewe kuwepo hapa, kusudi la wewe kuwepo ni hiki na hiki kifanyike. Lakini umekaa unasema aka waache wafanye wengine, ngoja wafanye wale ambao labda wana ndugu zao wana hela. Wewe ninakunyoshea kidole, wewe, you in English, ni wewe Mungu anataka kukutumia. Umebisha mara nyingi. Mungu amesema na wengine hapa mwanzishe shule nzuri. Wengine Mungu amesema na nyie kuanzisha vitu vingi vingi. Mungu amesema na wewe, lakini anasema aka labda wale wenye degree, labda wale wenye nini. Wewe una nyundo na una nyundo na kigingi cha nondo, muondoe Sisera na magari 900 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimeongea na watu wachache hapa. Narudia tena kusema hii ni mara ya mwisho. Last warning. This is the last warning. Mungu anakuonya kwenye madhabahu hii. Acha uzembe, acha uzito, acha ulegevu. Unaweza. Unaweza kwenye mazingira ulionayo, unaweza kwa uwezo wako huu huo, unaweza kufanya kitu, lakini umeanza umesingizia wengine tu. Mwache Debora, mwache Baraka, wache wengine wafanye. Anasema ulaanini Merozi. Na nawaomba ninyi washarika mnaonisikia, ili neno la kumsaidia Bwana ni falsafa ya juu. Ninyi, yani hakuna level ya mtu naweza kuongea naye hapa kanisani. Najitahidi kushuka kwenye hiyo falsafa ya anga za juu juu ya kumsaidia Bwana. Mnaacha watu wengine, mnafikiri ninyi hamna uwezo. Reginald Mengi kwa mfano, hayati Reginald Mengi alimsaidia Bwana. Watoto yatima wakasoma kwenye mikono yake, wajane wakapata mitaji kwenye mikono yake, akakopesha watu wengi tu kwenye mikono yake, vikundi, vikoba vingi kwa mamilioni kwenye mikono yake. Amekufa, ameacha ajira za Watanzania wengi kwenye makampuni yake. Anamsaidia Bwana pale wanapoomba utupe mkate wetu wa kila siku, inatokea. Hapo watu wengine sitaki kuwataja hapa kwa majina yao, ambao wanamsaidia Bwana. Hata vijana wengine na waona huko barabarani wakiuza ubuyu, wengine wanauza ukwaju, lakini ni makampuni ya mtu mmoja aliye dream akakubali kumsaidia Bwana, na Mungu anataka wewe umsaidie Bwana. Sasa una vyela vyako vya kustaafu, unataka kuvila vyote Mama Mari. Hutaki hata Yesu Mwokozi. Hutaki hata kutengeneza saluni ya watu waje pale wamepata mba, waje ofisini pale kwenye saluni yako, wanawe kichwa, wanyolewe, wasukwe, waondoke pale wazima. Huwezi. Nasema woi, waache wafanye wenye wajika hilo. Woi, mseia. Yaani hivyo kila mtu woi, woi, hai, acha, acha. Then therefore huyu punda angesema tafuteni punda mwingine. Tena ni wa kijiji cha mbali. Punda, mwana punda, mtoto wa punda. Angeweza akasema tafuteni mapunda makubwa, lakini mtoto wa punda. Na mimi naona watoto wa punda, mwana wa punda, na mtafanya mambo makubwa hapa. Washindi wangesema amina. Haleluya. Mwana wa punda, mtoto wa punda. Ngoja nikuambie, kuna wachache hapa mtafungua na makampuni mtaita hivyo hivyo, mwana wa punda, mtoto wa punda. Aha. Ikiwa walitutumia kama punda zamani, saa imefika tuzibebe nguvu za Mungu, alafu tujie dunia live kwa jina la Yesu. Wako wapi watu wachache wanaosema nitabeba nguvu ya Mungu, divine power from heaven, na nitaijia dunia kivingine? Washindi wangesema amina na wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Haleluya. Mungu anasema jamani, nisaidieni. Mungu anagonga, nisaidieni hapa Kijitonyama, nataka kufanya mambo makubwa, nisaidieni. Nobody.
Hakuna mtu aliyeko hapa kukubali kumsaidia. Wanasema hey, waache hao wafanye, waache na wale wafanye, waache. Wewe je? Mungu anataka umsaidie kupunguza umaskini. Umsaidie wewe mwanafunzi ambaye umemaliza masomo ya form 4, umerudi hapa umesoma sayansi. Mungu anataka madaktari bingwa waliopo wamezeeka na muda wao umeisha na hawatoshi. Tunahitaji madaktari bingwa. Mungu anataka kukutumia wewe kuponya hawa watu. Uwe daktari bingwa, profesa bingwa wa mifupa, Sarungi hayupo au amezeka, lakini unahitaji usimame kwa namna ya tofauti na ya pekee. Tunahitaji maprofesa bingwa wa mifupa. Tunahitaji maprofesa bingwa wa mambo ya wanawake. Tunahitaji maprofesa bingwa wa watoto. Mungu anataka atumie mikono ya madaktari. Hivi haujawahi kuona watu wakiondoka hapa wanaenda India, Mama Mari, wameenda India wakiwa hoi. Kansa kesi stage ya ngapi? Wanaenda wanarudi, utafikiri kama wamefungiwa vifaa vya spare. Wanarudi hapa ni wazima, manga, yani wazima wapya. Kwa nini? Mungu anataka kukutumia. Mungu anataka kukutumia wewe ili aponye watu. Sasa umeshakaa, umeshalegea, ulegevu, unataka kuescape kwenye sayansi. Kuna mwanafunzi mmoja wa form 4 naongea naye hapa. Una mpango kwenda form 5 na 6 kusoma historia. Unamsomea nani hadithi? Nani unaenda kumsomea hadithi? Unataka kuescape physics, kemia, math kwa sababu ya ulegevu. Na ulishajua na Mungu alikuambia utakuwa daktari bingwa wa figo, wa yu, sijui nini hizo mnaziita, sijui mnajua wenyewe kitaalamu. Daktari bingwa wa moyo, profesa bingwa wa moyo. Mungu anataka kukutumia hivi na ubiri profesa bingwa wa koo. Hivi ninavyohubiri namna hii, nije kupata hata kidonda kwenye koo, alafu nakosa hata daktari wa kunitibu. Are you sure? Kwa nini? Kuna mmoja aliamua eti kwende anataka kuwa sijui nini. Nisisome, nisidharau taaluma za watu manake na nyinyi mlivyo na usongo na mimi. Hebu niacheni, mimi nataka Christmas njema. Niacheni. Basi unataka vitu virahisi rahisi hivyo, na mimi sasa hivi nataka kuanza, ndio, lakini Mungu anakuita umsaidie Bwana. Unataka kuacha udaktari alafu ukawe nani? Mwanangu mmoja akaniambia nataka kudrop chemistry, sijui physics. Nikamwambia we nimekulipia ada, ninajua lazima usome masomo ya sayansi, utakwenda na utasoma. Juzi amemaliza akarudi akaniambia, baba ninakushukuru. Katika miongoni mwa watoto nao wasomesha. Akaniambia baba nakushukuru, nimefanya vizuri sana chemistry kuliko nilivyofikiri, na kemia na physics kuliko nilivyofikiri. Lakini alikuwa anataka kudrop. Watu wangapi wanataka kudrop? Unataka kudrop kwenye biashara, unataka kudrop kwenye ndoa. Na nikwambia uache watoto bila baba. Kwa nataka kuwakosesha hawa watoto haki yao ya baba yao. Unataka kudrop kwenye ndoa, unataka kumuondolea mtoto haki yake ya mama yake. Unataka kudrop kwa nini? Ha, basi mimi naboreka na Nikusikie. Nikusikie, nikuone. Unataka kuboreka, ni starehe, unatafuta starehe hapa duniani. Huo mwili ambao ni mavumbi, msaidie Mungu. Huyu mtoto akue na mama yake, huyu mtoto akue na baba yake, msaidie Mungu. Msaidie Mungu. Nani atakayejua ndiye anayekuja kupokea hii microphone? Who knows kwamba mimi na Mastai tunapozeeka ndio mtoto wako anatakiwa kuja kupokea hii microphone au mchungaji. Who knows kwamba baada ya Malasusa na show yeye ndiye anakuja kuwa mkuu wa kanisa. Who knows? Msaidie Mungu. Wazazi msaidieni Mungu. Sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa. Wako wapi watu wachache wanaonielewa hapa? Hivi ulishawahi kujua Mungu anathamini kila kitu unachokifanya, hata taaluma ndogo? Taaluma ndogo kama ya kushona aliyokuwa anashona Dorcas. Ndipo utakapojua Mungu anaheshimu hata duka lako la nguo. Unamsaidia Mungu watu wapendeze na waache kuvaa vinguo vya uchi. Alikufa Dorcas, lakini kwa kuwa alikuwa anamsaidia Mungu, wakainuka malaika, wakainuka watu wakaomba, wakamwambia Petro, hatuwezi kuruhusu akazikwa. Alifufuka kutoka kwa wafu. Si kwamba alikuwa na duka Kariakoo, alikuwa anashona kwa sindano, sindano ya nguo, uzi wa sindano ulimsababisha Dorcas akafufuka kutoka kwa wafu.
Taaluma unayoifanya katikati ya watu. Msaidie Mungu. Unaweza ukaona hawa vijana waliosimama muda wote wakati nyewe mmekaa. Naona na kamera zao. Unajua wanafanya nini? Wanamsaidia Mungu kuhakikisha watu walioko Dubai, walioko Saudi Arabia, walioko Madina, walioko baharini, mabaharia wanaokaa baharini miezi 6 wanapokea Injili. Wanamsaidia Mungu kufikia ulimwengu kwa masaa, kwa nchi 152 duniani kote. Wanamsaidia Mungu. Na ninyi msimsaidie Mungu kizembe, mpige picha zinazoeleweka. Hakuna kulegea legea hapa. Hebu inua mkono wako pamoja na mimi, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Tehama wanamsaidia Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya tehama ya usharika wa Kijitonyama. Nafikiri ndio tehama yenye nguvu tunapozungumzia tehama katika makanisa mengi hapa Dar es Salaam, hapa Tanzania. Juzi walikuwa South Africa kwenda kujifunza namna gani ya presentation live. Watu 7, mtu mmoja akalipia watu 7 tiketi na hoteli kwenda kukaa South Africa. Mtu ambaye hafanyi kazi ya Mungu kwa ulegevu. Ungewaambia sasa baraza la wazee tukutane, tunataka kupeleka vijana wetu kwa ajili ya kwenda kujifunza. Baba mchungaji, kitengo cha hapo Judaism, kwa sababu ni mahali pa kwenda kwa mguu. Ndio. Unajua wakienda hapo department sijui ya nini Judaism. Hao Judaism wenyewe wanataka wanafunzi wao hapa kujifunza. Hapa napokeaga wanafunzi kutoka vyuo vikuu kila mwaka. Labda tuwapeleke kile kitengo cha media kilichoko pale Sauti Mwanza. Sawa, university sijui ya wapi kule St. Augustine Mwanza. Sawa. Lakini mimi napokea wanafunzi wa St. Augustine na mmoja wapo anafanya PhD, mwanafunzi wa St. Augustine Kurwa. Case study yake, andiko lake hapa. Sasa tusizinguane namna hiyo jamani, mwache madharau. Tulipofikiri hawa watu wanapaswa kwenda kwenye training big kumsaidia Bwana, ndege pipa South Africa. Lakini kama ningeambia washarika hapa, hawa vijana tunawapeleke wapi? Baba mchungaji. Baba mchungaji. Nikikawia kukuona baba mchungaji. Haleluya, haleluya, baba mchungaji. Baba mchungaji. Ehe, wewe hapo. Nafikiri kama wangeweza kwenda hapa studio za hapo posta hapa na studio gani hizo? Ni TBC eh? Kwa sababu ni wale, unajua baba, kwa nini waende hapo TBC kujifunza presentation? Unajua hapo ni jirani. Kitu cha kwanza kabisa ni jirani. Wanaweza kwenda kwa mguu, hawatatumia gharama zetu, merozi yao. Lakini mtu mmoja akasema I will pay that cost kwa watu wote waende South Africa. Hayo makofi hayatoshi. Hallelujah. Nitatamani siku nyingine nisikie mwingine anasema kwa hii kwaya, kwa hii praise team, kwa hii kwaya tarumbeta tunawapeleka retreat somewhere. Yes, why not? Lakini kila kitu unabana budget, unafikiri una Amelaaniwa mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Hivyo msaidieni Bwana. Msaidieni Bwana. Na kuomba kwenye hiyo biashara. Kuna mtu mmoja hapa Mungu ameshakwambia ondoka kwenye hicho kiduka chako cha kuuza cha mtaani, umeshavuka hicho kiwango, unatakiwa kwenda kwenye supermarket. Mungu amesema nawe several time. Uajiri watu, uongeze ajira za watu. Nakwambia more demand more supply. Lakini ulivyo na akili za kindezi ni unabishana, hapana, sijajua, hapana, no. Mwakani 2024 panua mipaka yako yote. Wako wapi watu wachache wanaosema ninapanua mipaka yangu? Panua mipaka yako. Mwambie Mungu ninakusaidia hapa. Niko hapa kukusaidia. Hivi ngoja niwaulize jamani. Nilishasemaga tena na huyu mchungaji mwanafunzi hapa anafahamu. Kuna wakati nilikuwa nalipia mpaka milioni 100 za ada kwa mwaka nikiwa mchungaji wa Kariakoo. 100 million plus. Huyo dogo anayepiga kamera hapo anaitwa Henry. Wengine hata mumjuaga, anaitwa Henry. Na yeye amesoma chuo kikuu cha St. Augustine, mambo ya mass media, degree ya mass media St. Augustine. Yule pale, siwezi kuongea uongo, alikuwa anakwenda chuoni na ndege tangu mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa mwisho. Anaenda na ndege, walikuwa wawili yeye na Isaac.
Wanakwenda na ndege, wanarudi na ndege. Wanakwenda na ndege, wanarudi na ndege na ada. Na wakifika chuo, na wakifika airport Mwanza kwenda kule chuoni, watapandaje daladala? Hivi kweli mtu anatoka airport alafu aende na daladala au bodaboda? Kuna bodaboda airport? Kuna daladala za Gongo la Mboto. Hebu punga mkono pamoja. Kuna bodaboda na daladala za Gongo la Mboto, lakini airport mtu ashuke airport alafu aseme, we, bodaboda, watamuona gaidi. Na wanashuka, wanachukua taxi, wanachukua Uber, wanaambia father, hela ulizotupa hatuwezi kushuka pale tukachukua bodaboda bwana, uwe mstaarabu. Kwa hiyo hela ya chakula tumechukulia gari, sasa tuma nyingine. Huko St. Augustine wakamaliza miaka yao ya degree yao wakafaulu. Hawa hapa wanamsaidia Bwana, dunia inafika huko. Oh my God. Pengine mimi nilimsaidia Bwana wao kupata elimu, lakini wao leo wanamsaidia Bwana hapa kanisani. Sasa haya makofi wamepiga wachache. Lakini nataka kuzungumza nini hapa? Nataka kusema jambo moja na ninamaliza. Kwamba kitu unachokifanya msaidie Bwana. Ile site yako si tu kwamba unajenga ili wewe ukae. Msaidie Bwana na mama ntilie ambaye ana watoto wanahitaji ada, auze pale tangu msingi mpaka nyumba ikiisha na watoto wake wamemaliza shule. Msaidie Bwana na Mungu atahakikisha hiyo riziki ya wewe kujenga. Hutaka ukose mfuko wa simenti, hutaka ukose nondo, hutaka ukose hela ya fundi. Wewe unafikiri nini? Hivi umeshawahi kujua kwamba siku unazoanza kujenga, wale mlioko hapa, eti Mama Kisasa, wewe ni shahidi, Mama Kisasa anakaa uzunguni, nimefika nyumbani kwake huko Masaiti, huko anakokaa watu wenye hela. Huko Ununio ndio nyumbani kwa Mama Kisasa. Mama Kisasa anakuuliza mbele za uso mtakatifu wa Mungu, tangu ulipomaliza kujenga ile nyumba yako nzuri ukahamia, zile hela ulizokuwa unapata kila wiki, kila Jumamosi nilikuwa nakuona unatoka Kijitonyama unaenda site unalipa milioni, unalipa milioni 10, milioni 5, milioni 20. Tangu umemaliza ile nyumba una hela tena? Hana hata jero. Ana sadaka tu. Lakini zimeenda wapi? Ulikuwa unapewa hela kwa sababu kuna fundi mmoja mama yake ameparalyze, amelala kitandani, anahitaji pampers, anahitaji chakula, unamsaidia Bwana, yule fundi anapata, yule kibarua anayekoroga zege anapata. Mungu alikuwa anapitisha hizo fedha kwako. Jenga apartment haraka kuanzia mwakani. Umenielewa? Kuanzia mwakani anza apartment. Na nataka nikuhakikishie hutakosa hela. Mungu akubariki Mama Kisasa. Nisikie makofi mengi kwa ajili ya huyu mama. Haleluya. Msaidieni Bwana. Unajua mimi nawaambieni hivi leo, kuna mambo tunafanyaga ya mamilioni, alafu unajiuliza hivi hata huku kanisani imewezekana vipi? Ni kwa sababu tunamsaidia Bwana. Kiwa unamsaidia Bwana mahali popote, usiogope, si wewe unayefanya, lakini Mungu anayefanya kazi na wale wampendao. Washindi wachache wangesema amina na wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Tatua matatizo. Ngoja nikwambie, Yusufu alimsaidia Bwana kuhakikisha dunia inakuwa na chakula kwa miaka 7. Alimsaidia Bwana. Alimsaidia Bwana kuhakikisha Yakobo anaondokana na njaa pamoja na ndugu zake wanakuja Egypt. Alimsaidia Bwana ili maono ya wana wa Israeli waliingia watu 70 wakatoka 600,000 wazaliwe pale Misri. Alimsaidia Bwana. Kuna vitu vingine haufanyi kwa sababu ni wewe unafanya. Kama ukilijua, kama ukifahamu unamsaidia Bwana, nakwambia utakuwa umeshachelewa kwenye mambo mengi sana. Ninakwambia kama kuna falsafa ya uchumi ya juu, na kazana kuzungumza na nyie kwa level yenu, lakini ningepewa ndugu zangu, yani wale mafilosophiers, mathinkers, watu wenye elimu ya uchumi, wenye akili sharp positive thinking za kiuchumi, nizungumze nao habari ya kumsaidia Bwana, wangenielewa. Yaani hapa nakazana kubebana wote ili tuende, manake mimi ni mchungaji wa wote. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Msaidie Bwana kama Daudi alibeba jiwe akampiga Goliati, akamsaidia Bwana kuleta ukombozi katika taifa la Israeli. Msaidie Bwana, msaidie Bwana kwenye maisha yako. Msaidie Bwana kama wenye ukoma wanne, wenye ukoma wanne, balie balie.
Nchi ina njaa, watu wanakula mavi ya njiwa, watu wanaishi kwa taabu. Wakaondoka wenye ukoma wanne, wakaendea kambi ya Washami, wakamsaidia Bwana kuleta habari mjini, na Mungu akatoka nyuma yao. Zile hatua za wakoma zikageuka kishindo cha oh. Mwe mnawekaga flash hapa, mahubiri kama hayo tungepiga kishindo cha ukoma eti. Yaani hapa pangetakiwa pawe na hiyo ngoma ya kishindo cha wakoma. Alafu hebu tafuteni kama mnaweza kukipata wakati nataka kuombea watu hapa. Kishindo cha wakoma, wakaenda hawana vidole, hawana matumaini, wamefukuzwa. Mwana punda, mtoto wa punda. Ngoma zimekataliwa mjini, zimefukuzwa, zimetengwa, lakini Mungu alienda pamoja nao, walimsaidia Bwana. Manake Mungu ni Mungu, amekusudia kuwaletea riziki. Nabii ameshatabiri Elisha, majira kama haya kutakuwa na chakula chakula kizuri, unga mzuri utauzwa Yerusalemu na Samaria kwa vipande vichache vya fedha. Imeshatangazwa financial freedom, economic freedom. Lakini msaidieni Bwana. Wenye elimu wamelegea. Oh, waziri wa chakula wa Israeli amelegea. Rais wa nchi amelegea. Hata walipokuja wenye ukoma wakamwambia, tumeenda kwenye kambi ya Washami, tushakula, tushaficha fedha, tushaficha dhahabu, tuna kila kitu, jamani nendeni. Rais akajidai ana falsafa za kisiasa. Unajua kwa medali za kijeshi, kwa namna tulivyojifunza kule Monduli, hii ni mojawapo ya mbinu za kijeshi. Wamejificha mahali, tukienda watukamate. Mtu mmoja akasema, kumradhi, cha kufia kama tumeshakufa nusu ya kufa, tunabakia nini? Twendeni. Lakini Mungu alitumia kishindo cha wenye ukoma. Alipokuwa anaenda akaachilia tetemeko, Washami wakakimbia. Ninakuombea kishindo cha wenye ukoma kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama ulikuwa umekata tamaa, hata kama ulikuwa umevunjika moyo, nione washindi wanaosema amina, halafu mpigie Bwana makofi mengi. Piga tena Yehova makofi yanayoeleweka. Hayo makofi hayatoshi, piga tena mbele za Bwana. Haleluya. Subiri, hivyo hivyo, subiri sasa, subiri. Mute. Yeah, mute. Kubali kutumiwa na Mungu ili kuleta tofauti na urahisi wa maisha kwa watu. Kubali kutumiwa na Mungu kwa ajili ya kuiondoa familia kwenye aibu. Mama yako ameshasema mno jamani. Hivi na huyu mama kweli alizaa kama wanawake wengine? Aliteseka na mimba ya miezi 9 kama wanawake wengine? Wengine Mungu ameshawabariki, mama yako bado. Wachache hapa watasema amina. Mwakani kuna kitu ambacho watafanya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Saidia familia, msaidie Mungu. Msaidie Mungu kule nyumbani kwenu, mashangazi zenu washawasema mno, watieni adabu jamani. Msaidieni Mungu, anataka kuwatia adabu. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Yaani mlishadharauliwa na baba mdogo, mlishaonekana kwenye ukoo hawafai. Mungu anataka umsaidie ili watu waseme yule nyumba, watoto wa yule mama, oh, tumemuona Bwana, tumemuona Jehova, tumemuona Mungu anayeondoa aibu kwenye maisha ya watu. Washindi waseme amina. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Msaidie Mungu aweze kuleta, atumie mikono yako kuleta baraka. Lakini msaidie Mungu ili watu wanaoomba utupe leo riziki zetu za kila siku wazipate. Wazipate kwenye mikono yako. Inua mikono yako juu. Ninakuombea kama Mungu alitumia wenye ukoma wanne wakaleta riziki juu ya nchi, naiombea hiyo mikono yako ikalete riziki ya watu wengine. Si tu kwamba utabarikiwa, wewe utafanyika kuwa baraka. Wako wapi washindi hapa wanaonielewa, wanaosema nitafanyika kuwa baraka? Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie nenda kafanyike kuwa baraka, nenda kafanyike kuwa baraka. Wewe ni baraka kwenye familia, ni baraka kwenye maisha yako, ni baraka kwenye watu wa nyumba yako, wewe ni baraka. Hey! Yule Mungu wa wenye ukoma wanne, nawe Mungu wako. Sasa nileteni kishindo cha wenye ukoma hapa. Sasa nataka kabla wakati huo nataka nione wenye ukoma wachache wanaoungana na mchungaji Kimaro. Na mimi nilikuwa mwenye ukoma balie balie balaa, lakini nimekuwa baraka si tu kwa familia, sasa naenda kuwa baraka ya dunia nzima, si tu kwa ajili ya wachungaji wanaosoma na wanafunzi waliomaliza madigrii yao, lakini baraka. Na alivyo mchungaji ndivyo na kondoo zake watakavyokuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Sasa nataka wimbo huo wenye ukoma tunapoimba, nione wenye ukoma wenzangu wachache. Wachache tu wanaokuja hapa madhabahuni, wanaosema mchungaji, nataka kumsaidia Bwana kwenye hii Afrika, nataka kumsaidia Bwana kwenye hii nchi, nataka kumsaidia Bwana. Kuna wengine mnapaswa kuwa mawaziri, wengine mnapaswa kuwa mapresident hapa, wengine mmeacha siasa, mmeacha kuongozi, mmeacha, hamumsaidii Bwana kuhakikisha nchi hii inaongozwa kwa misingi ya sheria. Hivi nikiingia tena huko kwenye siasa sitatoka. Lakini wewe umeahirisha mara nyingi. Mungu amekuita kwa kiongozi, Mungu amekuita, lakini umejiangalia ukajiona ni mwenye ukoma, na wewe Mungu anataka kukutumia umsaidie Bwana. Sasa nataka watu wachache ambao wanasema mwakani, my life my purpose, next year if God willing, lazima kuna kitu ambacho naenda kufanya katika ulimwengu wa mwili. Na haya sasa wenye ukoma hawa wanaokuja, haya njoni. Wewe njoo tu kama mwenye ukoma, lakini unajua kwa hakika Mungu yuko nyuma yako.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. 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 Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Kishindo cha wakoma,
Nisikie vigelegele vya shangwe. Haleluya!
kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Asante mpaka hapo. Inua mikono yako juu. Tutamalizia mafungu yaliyobaki baadaye. Inua mikono yako juu. Nilikuwa nataka tu nikuonyeshe kwamba Mungu akiwa upande wako unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Inua mikono yako juu. Mpaka kule nje, mpaka wapi? Na wale watu ambao ni mabingwa wa kuahirisha mambo, leo kwa neno la Mungu ambalo Mungu amenituma, hautaahirisha tena kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, funga macho yako. Rudia pamoja nami, sema: Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, Ninaomba rehema e Bwana, ikiwa umetuma malaika wako na nguvu za mbingu kunisaidia, niko tayari kukusaidia, niko tayari kukusaidia. Nirehemu e Bwana, samehe uovu wangu, achilia dhambi yangu. Pengine nilifika mahali pa kuzuia nguvu yako na uwezo wako kwenye maisha yangu, nikawazuia wengine kupata riziki zao, kupata maisha yao, nikajizuia kuongoza, kuingia kwenye siasa, kusimama kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye karama, kwenye kipawa. Ninasimama madhabahuni hivi leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu uliyesema na moyo wangu, tangu leo sitajizuia tena. Niko tayari kukusaidia, niko tayari kukusaidia. Nitumie e Bwana kufikia ulimwengu, kuifikia familia, kuifikia nchi, kuifikia Afrika. Najiweka wakfu leo, niko tayari, nitumie e Bwana. Ikiwa ulitumia punda ukaingia Yerusalemu, ukaleta shangwe, mji ukatahayaruki, ninasimama mbele za uso wako kwa damu ya Yesu leo e Bwana, nitumie kuleta furaha na kuleta shangwe kwenye maisha ya watu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaombea ndoto yangu, ninaombea maono yangu, kusudi la mimi kuwepo, kusudi la mimi kuwepo likapate kutimia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kujiombea. Ninaomba uinue tu sauti yako, omba. Omba kwa ajili ya hiyo ndoto. Omba mahali ambako unasema Mungu, niko hapa kukusaidia, niko hapa kukusaidia. Kwenye hiyo ofisi niko hapa kukusaidia. Wanaotaka kumsaidia Mungu, hebu inua sauti yako, omba mbele za Hebu omba mbele za Bwana, usinyamaze. Inua tu sauti yako, omba. Omba, uko hapa Tanzania, uko hapa Afrika, uko hapa. Kuna wanaotaka kumsaidia Mungu kwenye uongozi wa nchi hii, kwenye siasa za nchi hii. Usijizuie. Mwambie Mungu, niko hapa, najiweka wakfu kwako. 2024 ninasimama kwa miguu yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Inua sauti yako, inua sauti yako, omba mbele za Bwana, usinyamaze. Inua sauti yako, omba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jiweke wakfu, mwambie Bwana, ninakusaidia kwenye hii nyumba, ninakusaidia kwenye hii familia, ninakusaidia kwenye huu ukoo, ninakusaidia kwenye hii taasisi, ninakusaidia, ninakusaidia Bwana. Msaidieni Bwana. Enyi watu, bebeni baraka ya Yaeli kwa jina la Yesu. Watu waliobeba baraka ya Yaeli, jiwekeni wakfu mbele za Bwana. Inua sauti yako, omba. Kataa kuahirisha maono ambayo umeahirisha mara kadhaa. Inua sauti yako, omba mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, ninasimama kwenye madhabahu kama mchungaji na kuhani, ninawaombea watoto wako saa hii, e Bwana, tangu sasa ninawaweka wakfu.